Unajua, mara nyingi tumekuwa kwenye mitandao kuongelea mambo namna gani utaishi kwenye ndoa, namna gani unaweza ukafanikiwa kibiashara, namna gani, yani vitu ambavyo vinahusu maisha ya kawaida, na ni jambo nzuri, lakini pia lazima tuwe tunashughulikia maisha yetu ya kiroho. Na leo nitakuambia mambo ambayo yatakusaidia kabisa kuweza kukua kiroho, kuweza kuendelea kiroho. Jambo la kwanza ambalo nataka nikuambie ni kwamba usikae mwezi mzima bila kufunga, bila kuomba na kufunga. Jitahidi sana, yani unakuwa na siku yako moja kwa mwezi, na ikiwezekana hata kwa wiki. Unasema kwa mfano siku ya Jumanne au siku ya Ijumaa ni siku yangu ya kufunga, hata kama nitaenda kazini lakini sitakula chakula. Nitakuwa katika hali ya maombi. Yani ule ukaribu na Mungu, unajinyima chakula mara moja kwa wiki au mara moja kwa mwezi, unajinyima chakula ukasema kwamba nitakula jioni, nitakuwa katika uwepo wa Mungu, nikitafuta uso wa Mungu, nikiomba kwa ajili ya maisha yangu, nikiomba kwa ajili ya familia, nikiombea nchi, nikiombea mahitaji ya watu mbalimbali. Yani ukafanya ile kwamba ni utaratibu wako wa kila siku katika wa siku moja tu kwa mwezi ukawa unafunga. Ninakuhakikishia kwamba utaona mambo makubwa katika maisha yako ya kiroho na hata vile ya kimwili. Jitahidi sana upate siku yako moja kila mwezi au kila wiki uwe unakuwa katika maombi ya kufunga. Uwe na tabia ya kusoma Biblia kila siku. Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Na teknolojia imetusaidia sana. Unaweza ukadownload Biblia audio Bible kwenye simu yako. Uko unaoga asubuhi bafuni, una play hapo Bible. Nikwambie, ukifanya hivyo unaweza ukasoma sura 10, yani chapter 10 za Biblia wakati uko unasikiliza kwenye audio. Kwa hiyo jitahidi sana uwe na hiyo tabia ya kusoma neno la Mungu kila siku, na ikiwezekana asubuhi au jioni ukiwa ofisini kwako, kuwa na muda wa kusoma, na baada ya kusoma unashukuru Mungu. Utasikia vitu Mungu atakuwa anakufundisha kila kitu. Kwa hiyo soma Biblia kila siku. Usifanye siku kama haujaongelea habari za Kristo kwa mtu. Yaani jitahidi sana kabisa iwe maisha yako, kwamba kazini kwako unaongea tu na mtu, unamwambia Yesu anakupenda, Yesu ni Bwana. Unaweza kawa hauna hata ile ujasiri, hauna hata mistari mingi sana ya kumwambia, lakini ukamwambia tu karibu kanisani kwetu Jumapili na kualika. Yaani hakikisha kila siku umeongea na mtu habari za Yesu Kristo. Mwambie Yesu anakupenda, Yesu anaponya, mpe ushuhuda. Mpe mtu ushuhuda, muongelee habari za Yesu. Kwenye mitandao unakuwa unaposti vitu vya ajabu ajabu, yani wewe ukikwazwa na mtu tu unaposti. Lakini jitahidi hata kwenye posti yako, kwenye status yako unaweka hapo Yesu ni mfalme, Yesu anakupenda, Yesu anaokoa, Yesu anajibu. Unafanya hapo ka video Yesu anajibu, sio tu kuwekaweka vitu ambavyo vya kuchekesha. Tangaza habari za Yesu kila siku kwenye mitandao, kazini, nyumbani, kwa majirani, kwa njia yoyote ile, ongea habari za Yesu kila siku. Ninakuhakikishia utaishi baraka na miujiza katika maisha yako.